Yangu mimi naitwa Johanes Petro Machela. Leo ningependa kuwashirikisha katika suala la jinsi ya kuset AutoCAD kwa ajili ya kuandaa michoro yoyote inayohusiana na spatial and locations. Kwa upande wangu mimi ni town planner ambaye ningependa kuwashirikisha, labda kama unataka kuandaa mchoro wako ambao labda unataka uonyeshe na location. Ni rahisi kwa kutumia AutoCAD, Autodesk, Civil 3D. Kuna aina nyingi za AutoCAD, lakini kwa upande wangu huwa napendelea Autodesk Civil 3D kwa sababu ina give a lot of functionality na vitu vingi kulingana na uhitaji wako. Kipindi leo tutaangalia vitu viwili, kuset projection alafu na kuinsert satellite image. Challenge nyingi, watu wengi walikuwa wanakutana na challenge jinsi ya kuweka satellite image, kuoverlay satellite image labda kwenye michoro. Sasa leo ndo tunajaribu kuangalia. Nikifungua application yangu inakuwa katika huu mtazamo, inawezekana ikawa imebadilika, labda iko katika 3 modeling. Hii yote unaweza ukabadilisha kulingana na mahitaji yako. Kwa upande wangu mimi ni town planner na nadeal na mambo ya planning. Badala ya kutumia 3D modeling and na vitu vingine, mimi ningependa nirudi kwenye uwanja wangu ambayo ni labda ni planning and analysis. Though kwenye planning analysis kuna baadhi ya functionality inakuwa changamoto kuzitafuta na kuzipata kwa mara yako kama wewe ni mtumiaji wa kwanza au mara ya kwanza kutumia. Ningependa kabla hujaenda kwenye planning analysis turudi kwenye Civil 3D, just normal interface ya programu yetu. Ukifungua inafunguka kwenye Civil 3D hivyo. Sasa huku ndo unaweza kupata functionality nyingi sana, ni inakupa uwanja mwingi sana kwa upande wa survey, kwa upande wa labda unafanya mambo ya arrangement, labda we ni mambo wa barabara, yote unayapata kwenye Civil 3D work interface. Though kuna a lot of work interface, lakini hii hapa ndo inakuwa kama main. Bila kupoteza wakati, ukiwa umefungua programu yako ikiwa hivi inakuwa labda inakuwa kwenye interface kama hii hapa. Kitu cha kwanza ili uweze kubadilisha projection unabidi click kwenye labda kwenye tool space. Hii tool space inakupa functionality ya kuseti sehemu ya kufanyia kazi. Labda mimi nita click pale, unaziona zinatokea nyingi. Baada ya hapo mimi nitaenda hili ndo jina la mchoro kwa wakati huo. Pia unaweza ukaona hapa kwenye tool main bar. Ili niweze kubadilisha projection nitaenda kwenye setting. Nikiklik kwenye setting ina maana itaniweka kwenye projection, na itaniweka kwenye setting vitu mbalimbali ambavyo unakuta kuna general, kuna sijui mambo ya label issues, mambo ya surface, okay, mambo ya plots, kila kitu. Lakini mimi my intention is projection. Nitachofanya nita right click kwenye neno hapa kwenye jina la mchoro wangu, nitakuja kwenye edit drawing settings. Nikiklik hapa window ita pop out. Ukiangalia hapa, ukiangalia kwenye projection hapa, kwenye transformation kuna zero, hakuna chochote. Kwenye zone unaona hapa ameandika no datum, no projection. Hapa kwenye available coordinate system hakuna chochote. Sawa. Sasa kitu ambacho tutafanya kikiwa cha kwanza, utaenda kwenye zone categories. Uta change, kuna nchi mbalimbali naona na kuna nanili, kwa mfano kama ukiamua kutumia labda Tanzania, Tanzania unakuja na search hapa, lakini kwa yule anayetaka kutumia njia ya Afrika anaweza akaangalia Afrika alafu akapata zile projections zinazofuata. Kwa upande wa Tanzania ningependa kuwafahamisha kwamba tuna projection datum system kama tatu. Ya kwanza ni 35 upande wa kule Kigoma huko tuna 36 kuanzia Kigoma mpaka kuja maeneo ya Dodoma.
Alafu kuanzia Dodoma na kuja hadi Dar es Salaam, hizi zote ni 37 UTM zone. Sasa mimi nachagua upande wa Tanzania kwenye categories, nitabonyeza T nitafute Tanzania, hii hapa. Nikiklik kwenye Tanzania, kija kuangalia, ukisha click tu Tanzania, haya available coordinate systems zitatokea hapa. Kumbuka hii hapa ndo zile tatu nilizokuambia, kuna 35, 36 na 37. Hizi hapa ni WGS kama unaamua utumie mambo ya WGS ngapi, lakini hizi ndo UTM zone ambazo tunatumia upande wa Tanzania. Na kama mimi hapa niko Dar es Salaam, najua Dar es Salaam ni UTM zone 37S. Na maana nita click hapa, nitakuwa nimechagua 37S. Na hapo utaona description ni hiyo UTM na datum system ni ArcGIS, ni Arc 1960. Baada hapo nitaenda kwenye transformation. Kwenye transformation tayari utaona tayari imeshakuandikia, maana mwanzoni tulikuwa hatuna hiyo, utakuta imeshakuandikia hivyo. Baada ya hapo uta apply, uta press OK. Sasa mpaka sasa hivi computer ni sehemu ya kufanyia kazi tumeshaiandaa na ikiwa katika projection yake unayotaka kufanyia kazi. Kitu cha pili, kwa mfano kama wewe unataka labda unataka uanze uchoraji au na data labda ya kuload kwenye program kuonyesha location ilipo, unaweza uka navigate mpaka kwenye eneo la site. Ili uweze kunavigate kule unahitaji uwe na coordinate. Kwa sasa hivi mimi na coordinate ambazo ni za site ambazo nataka mchoro uende. Kuna hizi easting and northing. Easting zinakuwa 6, northing zinakuwa 7. Na kwa ili niweze kunavigate kwenda kwenye ile site, nitajaribu kusema create line, itaniambia specify the first point. Nitaweka zile coordinate. Nitaanza na easting ambayo ni 54 54 47 50. Kisha maliza nitabonyeza tab, alafu niende 92 35 25 0. Tayari. Ina maana baadaye nitabonyeza enter. Alafu kwa sababu hapa uwezo ukazoom au uwezo ukafanya function mbalimbali, utaklik sehemu yoyote na alafu baadaye utazoom out kutumia scrolling wheel kuonyesha wapi ilipoanzia mwanzoni, ni hapa. Done. Baada ina maana ukiklik hapa mwanzo wa mstari, ukiangalia hizi coordinate za chini, tuangalie wote. Hapa ndo nimeanzia, alafu kwa chini unaona tayari imesha set coordinate sehemu uliopo. Ukisha set coordinate ina maana zitakuwa katika mithili ya meters. Kwa mfano kwenye tulipoenda kule mwanzoni kwenye UTM unaona hapa drawing unit ni meters. Hakuna haja ya kuanza kusumbua kama unataka kuchora scale, kuchange scale, kila kitu. Okay. Sasa ina maana kama unachora labda unataka uchore barabara labda ya mita 200 au chochote, unaandika tu 200, una enter. Sawa. Ina maana inakuwa katika mita na kila kitu kinakuwa setted vizuri. Okay, hiyo ndo jinsi ya kufanya projection. Kitu cha pili ni jinsi ya kuadd image. Sasa unabidi uwe mtaalamu na uwe umeshazoea hizi baadhi za working interface au working space. Kwa hapa kwa upande wa Civil 3D inakuwa issue nzuri ya kufanya mambo ya projection, ya kufanya vitu setting mbalimbali, kwa sababu inakupa kila kitu waziwazi. Lakini nikienda au ukienda kwenye planning and analysis kuja kuanza kufanya setting inakuwa changamoto, na tool set uweze ukaziona, unakuwa na hizo home sijui nini insert na kila kitu. Sasa ukitaka kuinsert image mara nyingi huwa natumia workspace ambayo inaitwa planning and analysis, ambayo inakupa either unaweza kwenda kwenye hizi attachment, hapa kuna icon ya image, au nikaenda kwenye insert nikaja kwenye nini, kwenye image. Image ni image yoyote unaweza kuiweka, lakini leo nitaweza kuongelea image inayohusiana satellite image.
Satellite image ni zile image ambazo zinachukuliwa kwa satellite au drone. Jinsi gani tunazi attach kwenye mchoro? Unaenda utaclick kwenye home hapa. Uta navigate wapi kuna image zako. Ina maana ukiziona labda utachagua yoyote uta insert. Kumbuka nimekupa ni image file na iko katika meters, haina haja ya kuseti vitu vyovyote, una apply, una press OK. Ina maana image yako itakuwa added. Baadaye kwa sababu tuioni, utabidi ufanyeje? Uje hapa uzoom to extent, utaandika tu zoom, utaweka command ya zoom, halafu labda ni extent, utaangalia kwa chini, maana kama ni oral center dynamic, mimi nataka ni zoom to extent, nita press E tayari. Mpaka hapa unaona image yetu ndo hii hapa. Kama unavyoona ni image ambayo ni high accurate, ni high resolution, ni drone image. Ina maana pia hii programu yetu ina allow drone image. Ina maana kama wewe utakuwa unachora kutumia labda unataka ufanye labda mambo ya urasimishaji nini na nini, ina maana inakuwa rahisi kuanza kuchora mambo vitu vyako juu ya image. Unaona, ndio inakuwa hivyo. So this is how you can project your working space as well as how you can insert image. So kwa leo ndo training. See you tomorrow and thank you very much for listening me. Thank you. Ciao.